E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course bwana umelize up attention kubwa sana na gumzo kweli kweli, kwa sababu hii ni moja kati ya issue ambayo imeanzia bwana kipande cha South Africa kule kwa Madiba, ambako of course kuna moja kati ya mzazi mwenza anapatikana kule, na huyu bwana amekuwa always bwana anapenda sana kuweza kutrend, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa viral kila siku, kwa sababu kuwepo viral kwake basi kunampa opportunity nyingi sana, hasa kuweza kuengage na makampuni tofauti tofauti, lakini pia kufanya biashara zake pia zidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana. Kumbuka kwamba ni ambassador wa vitu tofauti tofauti. Tumeona kwamba ni ambassador right now wa Samsung Ultra ambayo of course anai promote, lakini pia Alban yupo kwenye masuala ya Fine Urban Estate ambao hawa wanadili na mijengo na vitu kama hizo, lakini pia tumeweza kumuona kwenye Pon Pon Baby Diapers na vitu vingine tofauti tofauti ambavyo hivi bwana vimekuwa vikimtumia superstar huyu kutoka kipande cha South Africa kuweza kubrand vitu hivi kwa kiasi kikubwa sana, na kadri ambavyo anaendelea kubrand ndivyo ambavyo pia anazidi kuokota maokoto mengi sana kila siku, na huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, na tumekuwa tukipata stori zake nyingi sana kuhusiana na yeye na vitu kama hizo. So kuna leo hii bwana ameweza kuzua mjadala mkubwa sana ambao huu bwana of course umeweza kumshtua pia hata mzazi mwenza ambaye huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba kipindi cha way back walikuwa na mahusiano ya kimapenzi na wakafanikiwa pia kuweza kupata watoto wawili ambao hao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, moja kati ya chachu kubwa naweza nikasema au mboni ya jicho ya Diamond Platnumz, kwa sababu amekuwa akiwekeza nguvu, lakini pia akiwekeza fedha na kila kitu pale, kwa sababu amekuwa akihitaji watoto wake bwana wasipitie yale maisha ambayo yeye aliweza kupitia way back ya kupokuwa na mamake peke yake tu, ambaye of course ndiye ambaye kuwa nguzo kubwa sana yeye kuweza kufikia malengo yake kwa kiasi kikubwa sana. That's why hata tukitrace back baadhi ya videos kipindi cha way back alikuwa anamwahidi pia mamake mzazi ya kwamba siku moja basi ataweza kumnunulia gari, siku moja ataweza kumfanya mamake aweze kupanda ndege, siku moja basi mamake ataweza kuhakikisha anaishi maisha fulani vya luxury kupitia kipaji chake cha music ambacho of course mamake aliweza kukiamini, lakini kwa upande wa babake mzazi ni kama vile ya kuamini ndoto ambayo Diamond Platnumz yuko nayo, na mwisho wa siku akaweza kuikimbia familia na vitu kama hizo. That's why Diamond Platnumz for right now ni kama vile hahitaji kuweza kumsaidia babake kwa sababu anaamini kwamba kipindi cha shida hakuwepo kabisa karibu naye, so why aje kipindi cha raha na vitu kama hizo. So huu ni wakati wa mamake kuweza kuenjoy. That's why tumekuwa tukiona akimletea kama vile chain ambazo ni za gold, vitu ambavyo ni vya thamani kweli kweli, kwa sababu anaamini mamake right now inabidi awe mtu fulani hivi ambaye anapata expensive taste, naweza nikasema, au ile ladha ambayo ni ya thamani kubwa sana kila siku. So issue hii bwana imeweza kumfanya Diamond Platnumz bwana kuendelea kujikuta kwamba ameweza kukwazwa kwa kiasi kikubwa sana na kitu ambacho ameweza kukifanya huyu mzazi mwenza ambaye si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, kwa sababu 100% Diamond Platnumz amekuwa akicontribute kila kitu ambacho anakuwa anakihitaji Zari the Boss Lady. That's why tumekuwa tukiona kwenye moja kati ya video ambayo Zari the Boss Lady aliweza kuirekodi, na hii ikaweza kuzua mgogoro mkubwa sana kati yake yeye na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, kwa kuweza kudai kwamba anampenda sana baby daddy wake, akizungumzia Diamond Platnumz kwa sababu ni mtu ambaye anajua wajibu wake 100%. That's why hata siku ya happy birthday ya mtoto wake ambaye anaitwa Tiffah aliweza kutoka kipande cha 255, nikizungumzia hapa Tanzania, kwenda kipande cha South Africa kwa lengo tu la kwenda kukutana na familia yake, lakini pia kuendelea ku create ile bond, watoto waweze kujua kwamba baba pia na ushirikiano nao na kuweza kuwaletea zawadi na vitu kama hizo, kuweza kulink up na kuweza kuwa fun kweli kweli. So ile ni kitu ambayo inaacha memory kubwa sana katika mindset ya watoto na kuzidi kuwafanya pia waweze kuona kwamba mama pia ana contribution yake kubwa, lakini pia na baba ana contribution yake kubwa katika malezi yao, japokuwa kuna distance kubwa sana ambapo sometimes hawamuoni baba yao kutokana na kazi zake ambazo anazifanya, kama anakuwepo anatua katika maeneo tofauti tofauti ya kimuziki, ambako huko ndiko ambako anaokota maokoto na vitu kama hizo. So hiyo kidogo inapelekea kupelekea challenge fulani hivi hapa katikati na vitu kama hizo. So kuna issue hii ambayo ameweza kuifunguka Zari the Boss Lady, ambayo of course ndio ambayo imeweza kuwafumba midomo idadi kubwa ya watu na kuweza kuwafanya pia wengi wapigwa na butwa kweli kweli, kwa sababu ameweza kureveal kitu ambacho of course kinahusu hawa wawili ambao wako kwenye uhusiano wa kimapenzi, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu. Nakumbuka kwamba Zuchu na Zari the Boss Lady sometimes huwaga haziivi kweli kweli, kutokana na kwamba mmoja akafanikiwa kumpatia mtoto Diamond Platnumz, mwingine hajaweza kufanikiwa, na changamoto inapokuja ni kwamba pale ambapo Zari the Boss Lady anaonekana kwamba anamsifia sana huyu baby daddy wake, nikimzungumzia Diamond Platnumz, why Zuchu yupo pale alert kuweza kuhakikisha mahusiano yake hayaharibiwi Kwa namna yoyote ile, kwa sababu amekuwa akiona anahitajika kuwekeza nguvu kubwa sana kwenye hichi kitu, akiamini kwamba mwisho siku kinaweza kumpa nafasi kubwa sana hapo baadaye. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu imeweza kuwafanya pia idadi kubwa ya watu kuweza kushangazwa na hichi kitu, lakini pia kuweza kuwafanya wengi pia kuweza kuona kwamba kama Zari the Boss Lady hii ni siri ambayo alikuwa ameitunza kwa kipindi cha muda mrefu na ilikuwa inamhusu Zuchu na Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wamekuwa katika mahusiano baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kuachana na Zari the Boss Lady, lakini hapa katikati pia palikuwa pana mahusiano mengi sana ambayo yameweza kufanyika. So kuna video ambayo Zari the Boss Lady bwana ameweza kuishare katika upande wake wa Snapchat, ambako huku bwana amekuwa akiweka wazi asilimia kubwa sana maisha yake kwa kiasi kikubwa sana kwa kuweza kuwaonesha watu jinsi gani ambavyo anakuwa anaishi, ya kwamba kuna maisha ya superstar na kuna maisha ambayo anakuwa anaishi ya kila siku ambayo of course kila mtu amekuwa akiyaishi, yani kama vile unaamka asubuhi unakwenda gym, lakini pia unapata breakfast, unaenda ofisini, unarudi, unakuwa na route, kuna muda fulani unakuwa bored, kuna muda unakuwa hauko happy na vitu kama hizo. So hiyo ni tendency ambayo kila binadamu yupo, lakini inapofika katika upande wa brand yake, basi ile Zari the Boss Lady, basi ndipo ambapo anakuwa anaiweka, kwa sababu hii ndio ambayo inavuta maokoto kuweza kumletea upande wake, na mwisho siku anakuwa anaishi maisha yale anakuwa anaishi. So ameweza kuupload moja kati ya video ambayo imeweza kuzua utata ikionyesha Diamond Platnumz na Zuchu wakiwa wanakula moja kati ya bata zito zaidi, lakini pia wakiwa katika huba ambalo si la kawaida, na kuweza kuandika ujumbe kwamba kama vile ana hate hichi kitu kwa kuweza kuona kama vile hawaendani na vitu kama hizo. So hii issue bwana imeweza kumkera sana Diamond Platnumz kwa sababu obvious akiposti vitu kama vile watoto wake pia wa Zari the Boss Lady ambao amewapata na Ivan, kumbuka wana interact sana na mitandao ya kijamii, lakini pia na watoto ambao ameweza kuwapata na Diamond Platnumz kama mtoto Tiffah amekuwa akiinteract sana na mitandao ya kijamii, so ni easier kuweza kuona vitu kama hivi na mwisho wa siku kuweza kushusha ile thamani ya baba yao na vitu kama hizo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.